Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Bongo5 TV imeanguka mpaka Green City Mbeya bwana. Mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, nipo na Baba Clara mchungaji Benjamin Asukile, Baba Paroko. Mambo vipi?
Safi, mambo yaje?
Kama kawa?
Kama kawa.
Mzima kabisa?
Mimi mzima wa afya kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako fresh.
Bwana, kesho ni mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambao mchezo huo wa kesho katika uwanja wa Sokoine hapa kati ya Prisons dhidi ya Young Africans, mchezo ambao Yanga anakabidhiwa kombe lake. Mmejiandaaje kuhakikisha kwamba Yanga labda anachukua kombe lake kwa furaha, mnamnyima furaha yao?
Kwanza jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mpaka siku ya leo. Tangu tumeanza mapambano ligi tangu ulivyoanza, raundi ya kwanza miezi kadhaa, niseme sasa kama tutakabili mwaka mzima sasa. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unasafiri, unaenda huku, unacheza mechi. Kwa kufika mpaka siku ya leo au tuseme kufika mpaka siku ya kesho ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu.
Ndio.
Na tunashukuru kwa tumeweza kucheza mechi nyingi, lakini mechi za kumalizia huu msimu tumezimaliza vizuri mpaka mechi ya juzi ambayo tumecheza na KMC.
Ndio.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tupo kama nilivyokuahidi msimu toka muda tunapokuwa nakwambia sisi tupo kwenye ligi tunajiandaa na msimu ujao.
Ndio.
Hatuna shaka.
Ndio.
Mwalimu wetu kocha Bares kafanya kazi yake nzuri, kaitengeneza timu vizuri, ndio maana unaona mpaka sasa tupo. Kwa kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Young African, tunajua Yanga ndo mabingwa wa ligi kwa sasa, na ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo iko bora, hakuna anaweza kupinga. Atakayepinga wewe ujue ni mnafiki au ni
Lakini inachagizwa kutokana kesho bwana Fiston Kalala Mayele yupo katika mbio za ufungaji bora. Ukilinganisha na mwacha Saido goli moja. Kwa hiyo anahitajika afunge magoli mengi kujihakikishia. Nyinyi sasa kama Tanzania Prisons mmejipangaje kuhakikisha mnamzuia Fiston Kalala Mayele?
Kwanza sisi kama Tanzania Prison sio kusema tunaenda kumzuia Mayele, ila tunaenda kuwazuia Yanga kama Yanga, kwa sababu sisi tunacheza na Yanga. Kwa tusema tunamzuia Mayele, sisi hatuchezi na Mayele. Mayele ni mchezaji wa timu ya Young African, kwa hiyo tunaenda kucheza na Yanga ili wasiweze kupata matokeo, sisi tuweze kupata matokeo mazuri.
Kwa kesho mnaizuia Yanga kwanza?
Yeah, sisi tunaizuia Yanga.
Lakini Mayele anasema anakopambana na timu za kalba yenu Azam na Mungo mnakamia sana. Huwa mnamkamia sana.
Sidhani kama kuna kukamia zaidi ni vile yeye anavyoingia na mentality yake uwanjani na sisi tunavyoingia na mentality zetu uwanjani. Kwa sababu anaposema tunakamia hakuna kitu kama hicho. Sisi tunacheza kama vile plani ya mwalimu jinsi inavyohitaji tucheze. Kwa sababu mwalimu ndio kiongozi wa timu, anajua muende mkacheze vipi. Kwa na sisi tunafuata kile anachokisema mwalimu, lakini hakuna ambaye anaingia uwanjani kukamia.
Sasa kesho wao kwa sababu washachukua ubingwa kama timu hawana pressure, lakini pressure itakuwa ni kuhakikisha Mayele anapata mabao. Kesho anaweza kweli kupata hata bao?
Hiyo ni pressure yake yeye, kwa sababu anaweza asifungie lakini akafunga mtu mwingine. Kwa hiyo haijalishi, lakini sisi tunachoangalia ni kuweza kupata matokeo ambayo yataweza kutupa pointi tatu muhimu. Yeah.
Mbangula, vipi mtaalamu?
Shwari na kwaje?
Kama kawa, umejiandaje na mchezo wa kesho?
Fresh. Tuko fresh. Tumemaliza mazoezi salama, namshukuru Mungu. Yeah, tuko fresh kuelekea game ya kesho.
Ndio.
Yeah.
Katika gemu ya msimu huu ambao hamna pressure kwamba mna uhakika wa kubaki kwenye ligi, Mbangula umekuwa unafunga magoli dhidi ya hizi timu kubwa. Magoli yale yale aina moja. Umewazoea timu kama hizi. Kesho vipi kwa upande wako binafsi umejipangaje?
Kama mshambuliaji nafikiri nimejipanga vizuri kupata matokeo kwa sababu pointi tunazihitaji ili tukae kwenye nafasi bora zaidi kuliko ile ambayo tuliopo sasa hivi. So nafikiri kitu kikubwa ni kuangalia tunapata vipi matokeo na tunacheza vipi ili kuisaidia timu ipate matokeo. Hicho ndio kikubwa.
Ndio. Wazee wangu juzi mmenichanganya kidogo, maana niliona mna style yenu mpya ile, mara mmepiga hivi sijui, mara mmepiga hivi. Mimi nimezoea kishingo.
Hiyo ni unajua tumemaliza msimu vizuri, kwa hiyo tunaandaa plani ya msimu ujao. Type gani ya kushangilia. Kwa ndio maana unaona tunajua tuna ya kwetu ile kishingo. Lakini hizi zingine, kwa hizi zingine zinazokuja hizi, kwa tuna test mitambo ya msimu ujao.
Ilikuwaje kwanza ile sample kwanza, ulipigaje kwanza sample? Sample kidogo. Hebu nipe kidogo sasa ile kama kwa wepesi kwa Hujaimasa ndio hivyo hivyo.
Sasa mimi bado sijainani vizuri, sija master kwa sababu ndo tunafanyaje?
Uliipiga nilikushuhudia. Nipe kidogo.
Sawa nilipiga lakini niliiga tu kwa sababu bado iko nani.
Nipe tu ndio vile vile. Hivyo hivyo ulivyoiga. Hivyo hivyo ulivyoiga.
Sijui hata ifanyeje. Au sio bwana Mbangula, labda ulifanye
Ile
Mbangula tupe.
ifanyeje.
style bwana ilikuwa ni
Tupe ndio mlioanza.
Kwa sababu tuna test mitambo kwa sababu ni mpya, tunaifanyia
mpya ila tunaifanyia mazoezi. Ila
Ndio hivyo hivyo mazoezi tufanye sasa wote na mimi
mazoezi.
kwa sababu huyu kichwa ngumu, ile style inapigwa ti ti
nataka nifanye, nimeipenda.
Ti ti ti.
ti.
Ti ti ti.
Kwa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo jinsi inavyopigwa. Kwa hiyo hii ni tuna test tu, tuna test.
Lakini zote ni style nzuri. Sasa muone kama iconic yenu ile kwamba watu wakiona ile kuku kishingo ni Tanzania Prisons.
Sikia nikwambie, sio kila siku unakuja vile vile. Lazima kuna msimu unatakiwa ubadilike. Sio msimu umekuja hivi, kuna msimu unakuwa na kitu cha kwako, lakini unatakiwa utengeneze kitu kingine. Ndio maana hata mwalimu anakuwa na mifumo mingi sana uwanjani. Akishindwa mfumo huu anakuja na mfumo huu. Kwa hiyo na sisi tukitoka kwenye kishingo tunakuja kwenye staili nyingine.
Ila kishingo ndo tamu, si ndio?
Kwa hiyo tunatafuta, ila kishingo ndo tamu.
Basi mimi nafunga ili tupige wote kishingo, mnifundishe na mimi bwana.
Sasa kishingo ile kwanza tukifika kwenye kona kwanza au kwenye kibendera tuna
Ndio hapa ndio tupo kwenye kona. Ngoja sasa nifunge alafu tunapiga tunaondoka kabisa. Bana, kutoka Sokoine Mbeya ambapo unafanyika mchezo wa mwisho kesho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nipo na waandamizi wa wachezaji wa Tanzania Prisons. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Ni muda wa kishingo. Twende wana.
Sasa hiyo kishingo unachomekea kwanza.
Kwa sababu ile staili ya kishingo unakiwa ukifika kama kifika pata unatulia.
Unaona kwanza kwenye
Hapo nimetulia
Utafanyaje?
kibendera Alafu tukishakaa sasa ndo tunatulia sasa.
Unachomekea kwenye kibendera pale. Unatulia. Kisha kaa unatulia kidogo.
Alafu tunapiga
Tunatulia
Alafu piga ta ta ta.
ta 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 ta.
Oh, safi bwana.
Unaona?
Poa baba mchungaji. Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo na Mwalimu Balesi hapa. Mwalimu, heshima yako.
Nashukuru bwana, nashukuru sana.
Nataka tathmini yako ya kiufundi kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wote mnakutana mkiwa hamna pressure yoyote, kwa maana Yanga akiwa tayari ni bingwa, lakini wewe pia ukiwa katika nafasi nzuri. Katika mchezo huu unaingiaje kesho mwalimu?
Mimi kwa kweli naingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu nahitaji alama tatu. Kwa hiyo lazima niingie kwa tahadhari kwa Yanga wasinifunge. Na vile vile tunaifahamu Yanga ni timu ambayo inakuja haina cha kupoteza, inakuja vizuri kama sisi tulivyo, lakini wao kuna kitu zaidi wanakitafuta na kama tunavyokitafuta sisi. Wao kuweka heshima zaidi ya kuona wanamaliza ligi wakiwa na alama tatu nyingine juu. Lakini sisi tunahitaji kumaliza ligi na tupate alama tatu, kwa vile na sisi kama mnavyoona tulitoka katika sekeseke kubwa sana, na hapa tulipofika tunashukuru, lakini bado mimi nisema ligi haijaisha, ligi inamaliza kesho. Kwa bado ni na muda wa kujipanga na muda ambao wa kuwapanga vijana kuwa wakapambane tuweze kupata matokeo, tuendeleze heshima na tuendeleze rekodi nzuri, kwa sababu nadhani kama tutapata matokeo mchezo wa kesho tutakuwa tumepata mchezo 6 mfululizo.
Ndio. Ukitazama katika mchezo ambao Young Africans amecheza katika uliopita, alipanga kikosi ambacho sio kile ambacho watu walikitarajia, lakini baada ya kipindi cha pili akaingiza tunasema wale wachezaji ambao mara nyingi wanapata kucheza na wakaweza kuchomoa. Bila shaka katika mchezo wa kesho ambao watakuwa wanakuja kutawazwa sasa kupewa kombe lao, lazima watataka wawafurahishe mashabiki yao, maanake watatumia wachezaji wenye quality ambao wanaonekana muda mwingi wakicheza wanapata sana matokeo. Hilo umejipangaje? Pia unaona mchezaji wao Fiston Kalala Mayele ambao kesho kama timu itakuwa inampambania kuhakikisha kwamba anaibuka labda na mfungaji bora.
Kwanza mimi niseme timu yote itakayopangwa ikiwa inaitwa Yanga ni Yanga. Kwa hivyo hakuna tuseme labda kocha aliwadharau wale wengine akawapanga, kwa sababu wale mpaka wanamaliza ligi wao bado wako registration. Kwa hivyo ni wachezaji ambao muda wote wanahitajika kutumika na klabu ya Yanga. Kwa hivyo Yanga wametumia wachezaji wao. Mimi niseme labda tumezoea tu kuwaona kina Mayele, kuwaona kina Aziz Ki, kuwaona kina Morrison, kuwaona kina, lakini na wale walikuwepo pia ni wazuri, kwa sababu ile ni timu kubwa, haiwezi kusajili mchezaji ambaye atakuwa hana matumizi naye. Kwa hivyo waliocheza juzi walikuwa na matumizi. Ule ni mpira ambao matokeo timu yote inaweza kubadilika kwa timu yote ambayo inaweza kufungwa itafungwa. Ikifanya kosa atahukumiwa. Kwa hiyo niseme mimi nimekuja kucheza na Yanga. Kwa hivyo kikosi kitakachopangwa chote ni Yanga. Kwa hiyo mimi sichezi na timu kusema labda anacheza na kina Mayele peke yake. Mayele anacheza na wengine watacheza. Lakini sisi akikosa kutufunga Mayele atatufunga mwingine kama tutafanya makosa. Kwa sisi kikubwa tunachokuja kufanya ni kuweza kuwa makini katika sehemu zetu za ulinzi, sehemu zote ya maeneo ambayo yanahitajika kufanywa kazi yafanywe kazi. Hatuchezi kusema labda tutakuwa tunamlenga zaidi Mayele. Mayele nadhani mechi hii kwa upande wa Yanga labda wako plani yao iko hivyo kumsaidia Mayele aweze kuwa mfungaji bora, lakini mimi niseme hata na mimi nahitaji mchezaji wangu kwa mchezaji bora. Kwa hiyo kwa maana hiyo hatuwezi kusema tunakuja kucheza na mtu mmoja, tunakuja kucheza na Yanga. Kwa hivyo mimi nakuja kama mimi, plani yangu ambayo nahitaji, nitahitaji kushinda, kwa hiyo nitakuja nayo. Kwa hiyo yote ataingia katika mitego yetu, tunaweza tukamfunga vile vile.
Nataka nifahamu ni kitu gani ambacho ulikuwa unaongea na walinzi wako, manake katika mchezo huu ambao Fiston Mayele katika kikosi cha Yanga ni mchezaji muhimu ambaye kuna muda anawasaidia, anakuwa na uwezo binafsi zaidi kwa maana ya performance yake. Katika mchezo ambao yeye ana uhitaji zaidi tuseme kuliko timu, wewe kama mwalimu, eneo lako la ulinzi umewaandaaje kisaikolojia kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa ya mara kwa mara?
Mimi niseme sijaandaa kwa mchezo wa kesho. Nimeandaa michezo yote ambayo toka nije Tanzania Prison. Tusifanye makosa na Mungu ajalia. Toka tufike sisi hatujai kufanya makosa ya kizembezembe. Nadhani muda mwingi tunaibuka na ushindi, pengine labda tunaweza tukafanya kosa tukafungwa goli moja, lakini sitegemei kwa mara kwa mara defense ilikuwa inafanya makosa, haifanyi makosa. Ukiangalia kwanza mimi niseme labda Mayele hana rekodi ya kuifunga Tanzania Prison toka aje Tanzania. Nadhani hiyo na uwe nayo kama mtangazaji, uwe nayo. Sasa na yeye mwenyewe labda anataka kuona anaweza kuondosha.
Kwa maana hapo viwili, kwanza hajawahi kuifunga Tanzania Prisons, lakini pia katika uhitaji mkubwa, manake nini unamaanisha hapo mwalimu?
Hajawahi kuifunga Tanzania Prison. Mimi nadhani mahitaji makubwa kwa Mayele anataka kuona na timu ya Tanzania naye na hii aifunge, kwa sababu timu zote kishazifunga, lakini bado Tanzania Prison hajawahi kutikisha nyavu katika goli lao. Kwa hiyo nadhani na hicho Mayele pia anakuja nacho. Kuweka rekodi Tanzania hii kwa kila timu ameweza kuifunga. Lakini hapa bado. Kwa hivyo nadhani hicho Mayele ni kikubwa kitakachokuwa kinampa hamasa yeye Mayele mwenyewe, na vile chengine zaidi anahitaji kupata fungaji bora. Lakini mimi niseme kesho tuanze dakika 90 zifanye kazi na tumwangalie Mayele, lakini tuiangalie Yanga zaidi.
Ndio, cha mwisho, siri ya Baresi kuhakikisha kwamba Tanzania Prisons inafanya vizuri. Maana katika msimu uliopita walicheza playoff, lakini sasa hivi tunaona imekuja umeinyanyua, imekaa hapo. Tanzania Prisons inapata ushindi mechi 6 mfululizo.
Mimi niseme tulichojia bwana ni kufanya kazi Tanzania Prison shuke daraja, na hicho Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Lakini kwanza nilipokuja nilikuwa nahitaji kwa timu isishuke. Isishuke basi, kama isishuke ibaki wapi? Basi tuendeleze hapa ambapo pahali ambapo tutatumia tena nguvu nyingine ya kuweza kuibakisha timu daraja. Kwa hivyo vitu vyote vile tumefanikiwa, hatukucheza playoff wala hatukuweza katika timu zile mbili ambazo za kuteremsha moja kwa moja. Kwa hivyo mimi niseme kuwa plani ambayo nimekuja nayo nimefanikiwa, nashukuru, na lakini zaidi niwashukuru vijana kwa sababu wamepambana, wamepambania timu mpaka dakika ya mwisho. Lakini yote hayo niwashukuru pia viongozi wangu, jeshi zima la magereza kwa kunipa support kubwa. Haya ndio tuliofika, ndio mafanikio yote ambayo tuliyapata, hakuna chengine cha zaidi. Mimi kazi yangu kufundisha, lakini nyuma vile vile na support ambayo ninapewa ni kubwa. Kwa hivyo tumeweza kuifanikisha timu hii kuweza kubakia daraja, na mipango ya mwakani basi tuiachie mwakani. Tanzania Prison nadhani itatizama wapi pale ambapo panahitaji, palikuwa pana matatizo waweze kurekebisha. Lakini mimi nisema wachezaji wote wazuri, wachezaji wote wana uwezo wa kucheza bado. Kwa hivyo lakini kama ilivyo inakuwa kila timu lazima iongeze nguvu nyingine, japo pale ambapo huwezi kumaliza ligi bila kukosa injury. Kwa hivyo kuna wengine watakuwa injury, kuna wengine nao watakuwa muda umeisha, pengine nao wengine hawatakuwa wanahitaji hao wachezaji kuendelea kuwepo Tanzania Prison. Kwa hivyo tuliache kwa sababu ni swala la mwakani. Lakini mimi niseme kama toleo jipya, ikifika wakati tutazungumza.
Shukrani sana na kila la heri mwalimu.
Nashukuru sana. Karibuni sana.
Asante.